Hazijawa na mbwembwe za namna yake kwa Wakenya wa kawaida, huku wengi wao wakilalamikia hali ngumu ya maisha. Anavyotuarifu Mohammed Awal, wengi wao hawana lolote la kusherehekea siku hii.
Mvuke wa ugali unakukaribisha katika mtaa wa Makadara, mwiko na unga ukiwiana katika mapishi haya. Ila usipumbazwe kuwa huu ni ugali wa sherehe za mashujaa. Wapishi hawa wanasema hawana la kufurahia siku hii kutokana na hali ngumu ya uchumi.
Saa hii kwanza pesa hakuna, uchumi imerudi chini, kwa sababu venye nimesema mwanzoni, kwanza kulikuwa na pesa kwa sherehe za mashujaa kama wakati huu. Saa hii hata mtu angekuwa kwa kazi kama mimi kwa saa hii singekuwa kazi, lakini kwa vile sasa nimesota, mfuko imetoboka, inabidi nikuje kwa hii sherehe ya mashujaa nikuwe kazi.
Japokuwa Martin Sahani anamega ugali kwa matumbo, chakula chake cha kesho hana uhakika nacho. Anasema mwaka huu amepoteza wateja wengi kazini.
Waziwazi yenye nakuja, huyu sijui ako nayo, sijui huyu ako nayo, sijui huyu ako nayo, sijui nani ako nayo. Yaani hatuko free. Hata kwa kazi yenyewe tunafanya tukiwa na wasiwasi. Juu hata customer anakuja anataka kukupea kazi, lakini anaona kama utakufa kesho pesa yake itembee.
Biashara ndogo ndogo zilipata pigo kubwa baada ya janga la korona kusambaa nchini. Kwa Kennedy Mbalambala, biashara yake iliwachwa hoi baada ya wateja wake kupungua baada ya kusimamishwa kazi.
Wakati tulikuwa na Mashujaa, hoteli ilikuwa imejaa sana. Kama sasa hii ilikuwa kwa watu wamejaa. Sababu ya kwanza ni kwa sababu watu huko nyumbani hawajaenda kazi, so wanajua saa ya kukula ni hapa. Wenye anakulanga hata hao wenye kazi hawajaenda wanakuja kukula hapa, lakini saa hii hamna mtu, kuna watu wachache sana.
Licha ya changamoto hizi, bado Wakenya wana matumaini kuwa makali ya ugonjwa wa korona yakipungua nchini, hali ya uchumi itaimarika.
I think things will change as per the economy. I think most businesses will open up and we'll have a flow of money. Again, I also expect that business people will also be able to inject their money into the economy.
Maisha ni kuishi kwa matumaini, kwani penye nia pana njia. Muhammad Awal, KTN News.